Ndio.
Ukanijibu wewe mtumishi wa Mungu, ukaniambia hivi, mtu wa Mungu, wewe uumwi wala usiende hospitali, utapata matatizo mengine ya bure, maana we ni mzima, una ugonjwa.
Ndio. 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 Ndio.
Maana umetupiwa mapepo ya makaburini, mapepo yasiyosema.
Ndio. Ndio.
Na mtu aliyekutupia mapepo hayo lengo lake ni kukumaliza.
Ndio.
Naona mapishano katika ulimwengu wa roho ya familia yako, mapishano yaliyopita siku za nyuma, ila naona jinsi ambavyo kuna watu hawataki hata kuona katika macho yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikiwa niliyoyaongea ni uongo, naomba useme hapa mbele za grupu.
Ndio. Amen.
Sasa wakati mtumishi unaandika haya maelezo haya, mimi simu yangu ilikuwa offline.
Ndio. Ndio.
Haya maana yake ni kwamba nilikuwa sina data.
Ndio.
Basi baadaye nilipokuja kufungua nikaona hayo uliyoandika, nikakujibu, nikasema uko sahihi mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku hiyo hiyo nikakupigia simu, ilikuwa asubuhi, ilikuwa nyumbani kwangu pale Jema, nikakupigia simu, nikaona ulichokiongea chote ni 100% za ukweli.
Ndio. Ndio. Amen. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen, amen.
Hanijui, simjui, tumekutana kwenye mtandao wa Facebook na wanatusikiliza. Mtandao wa Facebook, tumekutana kwenye WhatsApp group. Nikatoa prophecy juu yake baada ya kwenye group la ndoto. Na sijawahi kumuona. Haya maongezi yanayoyaongea hapa ni tuliyafanya kwenye mtandao. Ulikuwa umeshaniona?
Nilikuwa sijui mtu yoyote, nilipata link tu nikajiunga.
Amen.
Nilikuwa si mtu yoyote.
Amen.
Basi alichokiongea ni 100% ukweli. Akasema huyu mtumishi wa Mungu ni wa wapi huyu? Kwa sababu nimeshazunguka sehemu nyingi sana. Akasema hapana. Nikamwita mke wangu nikamwonyesha ushuhuda. Basi ulichokiongea ni 100% cha ukweli, na jinsi ilivyotokea ugomvi katika ndoa yangu ya mwanzo, yote yaliyotokea ni ya ukweli 100%.
Amen. Amen.
Ukanipa maelekezo.
Ndiyo.
Uliponipa maelekezo, sitaki kuyataja hapa, ya maombezi, fanye maombi.
Ndiyo, ya maombezi, kwamba tufanye maombi, niende mlimani nikaombe,
Akanipa maelekezo na jinsi ya kufanya.
na tukaweza kufanya hivyo.
Kwa kweli siku sita.
Ndiyo.
Na hiyo sadaka ulioniambia nikaenda nikaitoa ndani nikaituma, kwa sababu niliamini 100% ulichokiongea.
Ndiyo. Ndiyo.